Kama gavana wa upinzani anaitwa Natembeya anaweza kuletea wakulima wake mbegu bila malipo. Serikali kubwa ambayo inabaki na asilimia 85 ya ushuru ya Kenya yote inashindwaje kuletea wakulima mbolea bila malipo? Alafu wanatembea hapa wakidanganya watu wamefanya miradi. Wacha niwaambie watu yangu, hiyo mradi ya St. Teresa Hospital mimi nilijenga na pesa yetu ya county na msaada kutoka kwa World Bank, KDSP. Hakuna ushuru wa Kenya imeingia pale. Hiyo pesa ambayo inatoka World Bank inatakana kuja direct mpaka kwa county. Lakini wameweka visingiti kule, pesa inatoka World Bank ipitie kwa Treasury, kuje weke mambo yao kule, alafu inafika hapa. Mtu aseme hii serikali imetumia ushuru kufanya chochote. Nimejenga soko hapa imekwisha, wamekuja kuja kupaka paka rangi wamalize tufungue. Hakuna mradi hata mmoja. Hata yenye Kindiki anaangalia barabara ambayo inaenda pande mpaka West Pokot hiyo. Hii sio ushuru wa Kenya, ni pesa ya World Bank inakuja kujenga nini? Hii barabara. Ushuru wetu tunauliza inaenda wapi? Wanatembea kidanganyana hapa. Mimi nimejenga stadium, nimejenga ofisi, nimemaliza. Waseme hizo kaunti ambazo wenyewe wanaongoza huko ni wangapi wamejenga headquarter wakamaliza na pesa ambayo mimi nimetumia hapa. Sasa mimi nikikuwa kwa upinzani watu yangu, ni jukumu langu kuongeza naongea namna hii. Ni jukumu langu kukosoa serikali ama namna gani? Wale wengine wote, hata wengine nilitembea nao hapa nikawatafutia kura hapa. Lakini kwa sababu ameweka tamaa mbele, ameambiwa atakuwa anapewa 100,000 kila wikendi, amekuwa ni mtu mjinga anatembea akitukana watu hapa. Mimi sitaki kuongea juu ya watu, maana kuanzia next year hiyo ugonjwa tutakuwa tumetibu ama namna gani? Na watu wangu, wale watu ambao wanapinga sisi, hawa watu ni ugonjwa, lazima tutibu. Tumeelewana?